Jehova Jire TV. Hii ni Jehova Jire.
Kimara Temboni chini mpaka mafuta kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ambapo alikuwa ameanza. Basi ni wakati mzuri pia kukupa mrejesho wa mambo mengi ambayo yanaendelea kutokea katika siku hii ya leo, siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 12. Mimi majina yangu ni Sarah Mwanga, tunaendelea kuzungusha gurudumu hili la Yesu Kristo kupitia siku ya leo, na ikiwa ni siku ya mwisho kabisa katika mwaka huu 2024. Hatimaye ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu ili tuendelee kujiunga nasi kwa pamoja au tuendelee kumshukuru Mungu katika yale yote aliyotufanyia kuanzia tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, na leo tumefika siku ya 366. Mungu ni mwema na ni Mungu ni mwaminifu kabisa, kwa sababu ni hali ya kitofauti. Si kila mtu ambaye amepata nafasi ya kuona siku ya leo, lakini mimi na wewe ambao unanitazama tumepata kuiona siku ya leo, na ndio maana tumefika hapa na tunajumuika kwa pamoja kwenda kumshukuru Mungu chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kwa hiyo jambo la msingi ni wewe tu kutoka nyumbani na kufika katika viwanja vya sehemu ambapo mtumishi wa Mungu yupo katika eneo la Kimara Temboni. Na hapa nilipo ni roundabout ya Kimara Temboni, ambapo ukiwa unatokea upande wa kwangu wa kulia huku unakuwa umetokea eneo la Kimara, lakini pia ukiwa unatokea katika upande wangu wa kushoto huku utakuwa umetokea Mbezi, kibanda cha mkaa kwa Msuguri mpaka kufika hapa Kimara Temboni. Lakini kama ukiwa unatokea huku ni utakuwa umetokea Suka stopover mpaka katika eneo lile la Kimara mpaka mjini moja kwa moja. Kwa hiyo ukifika hapa katika eneo la Kimara Temboni, kama unatokea wapi, ukiwa unatokea Ubungo unashuka Kimara Temboni na unakuja upande mpaka nilipo mimi hapa katika ile roundabout nyingine ambayo unaiona upande wako wa pili. Lakini kama unatokea upande wa Mbezi kuja huku Temboni, basi utakuwa umeshuka Temboni au kwa Msuguri. Inawezekana chaguo lako ni la kushuka Temboni, basi ukishuka Temboni unakuja mpaka katika ile roundabout upande wako wa kushoto ili kwenda katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Mimi nipo hapa kukuambia tu mambo mawili matatu ambayo yanatokea katika sehemu hii ya Kimara Temboni kwa watu wote ambao wametoka nyumbani kufunga safari ili kumaliza mwaka 2024 wakiwa katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Inawezekana wewe pia unatamani kufika kanisani na unatamani kwenda kujumuika na watu ili kwenda kumshukuru Mungu na kutukuza ukuu wa Mungu, lakini pia kuweka mikono salama mwaka 2025. Nikwambie sehemu moja tu pekee na ni sehemu sahihi ni madhabahu ya Ngome Yesu Kristo chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kwa hiyo ukiwa na sisi katika siku ya leo, kuna mambo mazuri pia unaenda kuyapokea katika madhabahu. Jambo la msingi, yale yote ambayo unatamani kuyapokea, ukifika hapa Kimara Temboni chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha utaweza kuyapokea. Na mimi muda si mfupi tu nitatoka hapa, nitaenda kuzungumza na watu ambao wanafika katika ibada maalum, ibada pia ya kupita wale wote ambao wamekutangulia katika siku, yani masaa machache sana ili kwenda kumaliza mwaka huu. Kuna yule mtu ambaye amekutangulia kwa namna moja au nyingine pasipo wewe kufahamu, lakini mimi nakwambia tu ukifika hapa siku ya leo kuna jambo Mungu anaenda kulifanya katika maisha yako. Kwa hiyo endelea kuungana na mimi kuanzia siku hii nzima ya leo mpaka katika ile tamati ya siku ya leo. Na tamati ya siku ya leo ni saa 6 kamili kuingia katika mwaka 2025. Kwa hiyo twende tukazungumza na wenzetu kitu gani hasa ambacho kimewafanya wao kutoka nyumbani kufika katika siku ya leo Kimara Temboni hapa katika eneo kubwa la kwenda kumshukuru Mungu, lakini pia eneo ambalo tunaenda kuutukuza ukuu wa Mungu, lakini pia tunaenda kuweka 2025 mikono salama. Hivyo basi ukishafika hapa Kimara Temboni, jua tu mambo yote ambayo unatamani kuyapokea utaenda kuyapokea hapa madhabahuni. Maelekezo yote kwa ujumla tutaenda kufahamu kwa wenzetu ambao tayari wametoka nyumbani na wamefika hapa. Hatimaye mtu wa kwanza kujiana naye kutokea hapa Kimara Temboni ni dada. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Aha, tunaenda kanisani, si ndio?
Ndiyo.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Jennifer, natokea Kimara.
Jennifer kutokea Kimara. Hongera sana. Nini hasa ambacho kimekufanya leo usiende club, usiende kukaa nyumbani ukalala ukaangalia movie mpaka kukuche, ukasema mimi kupitia mkesha wa tetemeko, lakini pia kupitia mkesha huu kwenda kuwapita wale walionipita, wamepanga mimi nisifike mbele, kwenda kuwapita, kwa overtake. Nini hasa?
Napenda sana ibada za Kuhani Musa, nampenda sana kwa sababu kanitendea maajabu.
Wow.
Ndiyo.
Kitu gani hasa ambacho Mungu amekutendea mpaka unasema Mungu wa madhabahu ya Ngome Yesu Kristo amekutendea maajabu, ndio maana pia leo huko hapa?
Nilikuwa naumwa sana tumbo.
Okay.
Tumbo lilikuwa linaniuma sana, lakini baada ya kukanyaga tu ngomeni, Tumbo likakata kuuma.
Wow.
Ndiyo.
Hongera sana, nikutakie mkesha mzuri katika maisha yako. Maelekezo yote utayapata ngomeni, mtu mwingine asikwambie maelekezo, utayapata kanisani.
Amina.
Amina sana. Kama ambavyo nimekwambia, maelekezo tunayapata kanisani, kwa hiyo usisikilize maelekezo nje ya madhabahu. Ukishafika hapa Kimara Temboni, lazima utapata maelekezo yote, haijalishi ukiwa wapi. Maelekezo kamili kuhusiana na ibada siku ya leo tutaipata madhabahuni. Nipo na watu wengine hapa. Karibu sana mama, karibu sana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mnaitwa nani, umetokea wapi? Tugeuke kidogo maana tupo barabarani. Okay. Mnaitwa nani, umetokea wapi?
Naitwa Bahati Kanti.
Bahati, umebahatika kuwa na watoto, umekuja kanisani umevaa white and black. Hongera sana mama.
Asante.
Nini hasa kimekufanya wewe kutoka nyumbani pamoja na familia yako ili kwenda kujumuika na sisi kupitia ibada siku ya leo?
Kwa sababu nimeipenda ibada ya Temboni.
Aha. Sasa kwa nini hujasema watoto walale nyumbani mimi niende?
Hapana, siwezi kulala.
Aha.
Watoto wangu hawawezi kulala mimi nikiwa niko kanisani.
Okay, kuna umuhimu kumbe mzazi kutoka na watoto nyumbani kufika katika ibada siku ya leo mkesha.
Ndio.
Umuhimu upi wa kwanza ambao unaujua kabisa ni wa nguvu ili watoto pia waweze kufika kanisani?
Lazima nikeshe na watoto wangu, lazima nivuke na watoto wangu 2025.
Umeshaandaa maombi 12?
Ndio.
Mishumaa utaupata madhabahuni, maelekezo yote madhabahuni. Karibu sana.
Asante.
Amina sana. Kama nilivyokuambia, maelekezo na vitu mbalimbali utavipata katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni. Nikwambie tu, nitarudia na kurudia tena, maelekezo yote utayapata madhabahu ya Ngome Yesu Kristo chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Tunaendelea kuungana pamoja kuhojiana na watu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara, na mimi pia Sara. Karibu sana Sara. Tumekutana kwa mara nyingine tena, Sara kwa Sara. Umetokea wapi mama Sara?
Nimetokea kazini.
Umetokea kazini, umekuja kanisani.
Ndio.
Nini hasa ambacho kimekufanya nisiende nyumbani ili ni moja kwa moja nipitie kanisani? Nini hasa?
Niwahi mkesha vizuri. Nianze na Yesu, nimalize na Yesu.
Okay. Kwa mwaka huu unamaliza na Yesu, unaanza na Yesu. Amina sana, nikutakie ibada njema.
Amina.
Oh, Simba. Haya, ubaya ubwela. Ehe, nini si ubaya ubwela?
Wela vipi?
Safi, Bwana Yesu asikuze.
Amina amina.
Hongera sana, nimefurahi kukutana na wewe hapa. Kumbe unatokea kando za huku.
Mimi natoka kando za huku, natokea mita suka hapo.
Aha, mitaa suka. Ako umetembea mdogo mdogo mpaka hapa.
Mdogo mdogo mpaka kwa mzee kwa Musa.
Asa nini hasa?
Baba lao.
Okay, kwa baba lao. Nini hasa kilichokufanya unatembea mdogo mdogo kutokea pale nyumbani mpaka huko Kimara Temboni?
Ameona huu ndio muda mkeshe.
Okay.
Baba alituambia tuje tukeshe tuombe kwa maombi kwa sababu mwaka mpya unakuja huu.
Okay.
Kwa hiyo lazima tusimame, mambo hayo mapya na mwaka mpya. Kwa hiyo ndio tunakwenda huko.
Aha. Mwambie yule kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi anapanga budget, ameweka hela pembeni, anaenda klabu kurukaruka.
Yaani klabu hakuna faida, huku ndio kwenye faida kwa sababu huko klabu kuna hasara, kuna pombe na mwaka mpya kuna kuuana. Huku unakuja kwa neno la Mungu unapata upako na mambo yanakwenda. Bora aje huku, bora aje huku ili ufungue mwaka vizuri.
Okay.
Ndio maana mimi mapema na nengia huko.
Amina sana. Simba oe.
Oe, njema.
Ibada njema. Amina sana. Kwa hiyo tukifika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni, chini mpaka mafuta, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, yote yanawezekana. Yaani tuchukue hii, yote yanawezekana. Kwa hiyo nikwambie tu, ukifika hapa, kama unatokea upande wa huku, unatokea Kimara, unatokea Suka, unatokea Stopover mpaka kufika hapa Kimara Temboni, utakuwa unavuka kutokea kule ng'ambo, unavuka mpaka huku, tunafika kanisani. Lakini kama unatokea upande wa huku kwa Msuguri kibanda cha mkaa mpaka Kimbezi, na unatamani kufika hapa Kimara Temboni na unafika hapa Temboni, nikwambie tu uweze kufika hapa na unashuka Temboni pale. Sasa kuna baba nataka niongee naye hapa. Nimemwona kwa mbali mzee. Tusogee hapa hivi. Bwana Yesu atukuzwe baba.
Amen.
Amina sana mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante.
Nini hasa umetoka nyumbani mapema tufike leo?
Mimi nimekesha hapa.
Umekesha. Nini siri ya kukesha kabla ya mkesha wa leo?
Mimi ni mtumishi wa hapa, nilikuwa kwa kuombea ibada.
Aha. Okay, kwa hiyo mlikuwa katika majukumu ya ibada. Nikutakie ibada njema.
Asante.
Amina sana. Ha? Nyuma ya kamera ipo Flavius pamoja na Freedom. Wanafanya kazi nzuri sana na kazi yao ni bora ili kunifanya wewe, yani kukufanya wewe kuniona mimi nikiwa hapa Kimara Temboni. Kwa hiyo ujue tu nyuma ya watu wengine kuna jukumu la watu wengine, na mimi jukumu langu ni ili hapa kuzungumza na watu ambao wanatokea Kimara Temboni. Yani hapa nipo katika kituo cha Temboni, lakini nyote ni Kimara. Jua tunafika katika mkesha, mkesha tetemeko, mkesha wa kuondoa yale yote ambayo adui ameyapanga katika maisha yetu. Wale ambao wametaka kutuovertake, sisi tunaenda ku overtake mbele kupitia ibada ya siku ya leo. Kwa hiyo nikwambie tu, kama unatokea Mbagala, unatokea huku pande zako kote, fika hapa Kimara Temboni, chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Wewe tuendelee tu kuzungumza na wenzetu ambao tayari wametoka nyumbani na wamefika hapa Kimara Temboni. Japo zima natamani tuongee, jamani, msiondoke. Bwana Yesu atukuzwe mama.
Amina, tukuze sana.
Amina sana. Jamani, njoeni, njoeni. Yaani mahojiano ya mwisho wa mwaka mnakataa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe mama.
Amina, tukuzwe sana.
Amina sana. Unaitwa nani, umetokea wapi?
Naitwa Yuda Mfinanga, natoka Kisemvule.
Aha, kutokea Kisemvule. Umetokea muda gani mpaka sasa hivi hapa upo muda huu Kimara Temboni?
Nimepanda magari mawili.
Okay.
Nimetoka Kisemvule mpaka Mbagala, Mbagala nikapanda mpaka hapa. Basi ndo nimeshuka saizi hapa.
Kule umetokea muda gani?
Ni kama masaa 2.5.
Masaa 2.5. Nini hasa ambacho kinakufanyaga kila ibada mimi nakuona pale mbele umekaa mwenyewe umejitanda vizuri kama mwanamke ambavyo anapaswa kujitanda? Nini siri ya hicho kitu?
Ni nguvu ya hii madhabahu. Nimeipenda sana hii madhabahu maana nilipitia changamoto nyingi sana na kabla sijaifahamu hii madhabahu. Kwa hiyo baada ya kuifahamu nikasema hapa ndo sehemu sahihi. Na kwa nini nikija nikae nyuma na kati nimefuata madhabahu?
Okay.
Kwa hiyo lazima nikae mbele ya madhabahu ili nijue kile nilichokifuatia nikipate kirahisi.
Na unaenda kukuta kiti chako pale pale tena.
Yaani kipo tayari.
Okay. Leo tuna mkesha mkubwa kabisa, mkesha wa kuvuka mwaka kutoka 2024 kwenda 2025, lakini pia kwenda ku overtake wale wote ambao wameshaandaa mashambulizi ili tusifike katika ile hatima yetu ya 2025. Umejipangaje katika hili?
Kwa kweli yani hii ni siri ya Mungu na mimi, kwa sababu ni mengi sana tamani tu Mungu ayabadilishe kupitia mwaka huu unaoanza. Ndio maana nikasema bora niwe madhabahuni kwa wale malaika wale ambao wanataka kupokea mwaka.
Baba, karibu. Ngomeni. Okay.
Nikasema bora niwe madhabahuni nikapokea wale malaika wale. Maana kuna malaika ambao wanasubiri mwaka 2025 waupokee pale. Nikasema ngoja na mimi nidumbukie ndani. Ili mwaka ukifika na mimi ndio tayari nishachaguliwa.
Wow. Amina sana. Basi nikutakie ibada njema. Maelekezo yote kuhusiana na ibada siku ya leo tunapata madhabahuni. Mtu asitudanganye, yani sisi kila kitu ngomeni. Karibu sana mamangu.
Madhabahu yetu ni ya maelekezo. Yaani hapa hamna mtaji. Madhabahu mtaji wake ni maelekezo peke yake.
Okay. Amina sana. Nimeshapenda, nimefurahi pia kwa maelekezo tuyapata madhabahuni. Karibu sana.
Asante sana.
Amina sana. Je, wewe unapokea mwaka ukiwa wapi? Mimi na wenzangu wote ambao tunafika Kimara Temboni tunakwambia tufike hapa Kimara Temboni chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Movement ni matembezi mbalimbali kutokea, kutoka, kuingia, kutoka na kuingia. Lakini jambo la msingi na la muhimu ni kufika tu katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Ukiangalia ni jopo lingine la watu ambao wanatokea nyumbani kufika hapa. Kwa nini leo tunafika kanisani na kwa nini tunatamani tuende ku overtake wale wote ambao wame overtake? Okay, wame overtake ile siku yetu ya kuingia 2025. Kwa jambo la msingi na la muhimu ni kufika Kimara Temboni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina sasa.
Nzuri sana mamangu, karibu sana Ngomeni.
Asante.
Na nini hasa kimekufanya leo nitoke nyumbani nifike Kimara Temboni?
Leo nataka nikapokee mapema.
Ukapokea mapema, basi upako huo nenda nao.
Amina.
Amina sana. Watu ni wengi sana ambao wanafika, na mimi nikwambie tu endelea kukaa na sisi katika siku hii nzima leo tupate kufahamu mawili matatu. Mama, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Sogea huku kidogo. Aha, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unaitwa nani, umetokea wapi?
Mimi naitwa Mary Herman, natokea Tabata Kimanga.
Tabata Kimanga. Nini hasa kufika leo kwenye mkesha?
Kufika leo kwa mwenye mkesha, yani makusudio yangu yote najua sijaja bure.
Unaja bure. Unaenda kwa overtake wale kwa overtake wale.
Wote yani kiwango changu kinakuwa juu, wale waliokuwepo juu wanarudi chini.
Okay, nikutakia ibada njema.
Amina.
Amina sana. Kwa hiyo tunaendelea kufika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Sisi tuna watu wa nje, tuna watu wa ndani pia. Watu wa nje tukikutana nao tunakutana na hapa dada. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina, amina.
Aha, English au Kiswahili?
English.
English, but I have to use Kiswahili ili watu waelewe.
It's okay, but it is an international language.
Aha. Okay.
We have the international ministry of Ngome ya Yesu Kristo, Kuhani Mwalimu Richard Mwacha.
Yeah, okay. Yesu Kristo kwa kuhani Musa Richard Mwacha. Okay. Nini hasa kimekufanya leo ufike kwenye mkesha?
Because this is not my first time, and this is my second time in God's presence, and this overnight, it has never been the same to me since I started attending the overnights here.
Okay. Okay. Overnight. Okay.
So I come from Uganda.
Okay.
I am a child of Ngomeni.
Okay.
I wish you a happy new year and a happy overnight of miracles, healing, deliverance, surviving.
Uh-huh.
Oh, Jesus is Lord.
So today we are going to overtake those who wanted to overtake us.
Definitely, we have already overtook them in the spiritual sense and the spiritual Holy Spirit.
Wow, okay.
We have already overtook them and we are number one always.
Sasa hiyo namba yako kabebe mshumaa madhabahuni, fika Ngomeni.
Amen, amen, amen.
Amina sana. Kwa hiyo tunaendelea kufika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, tuna watu wa ndani lakini pia tuna watu wa nje. Je, wewe ni mtu wa nje na unatamani kufika hapa madhabahuni? Kwa hiyo tufika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni. Kwa hiyo jumuiko ni mzuri sana kufika katika madhabahu. Jamani, leo ni overnight. Overnight yetu hii ni ku overtake wale wote ambao walitamani kutu Kutupita. Kutupita, kutupita, kutupita. Lakini sisi tunaenda kuwapita leo, tunaenda ku overtake, lakini tunaenda ku overtake kupitia nini? Fika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni. Leo tunaenda kupata na mkesha tetemeko. Yaani kuna lile tetemeko, lakini pia tunaenda kuwa overtake. Haya yote ni kupitia tu nguvu ambayo tumepewa na mtumishi wa Mungu ambaye naye pia amepewa na Mungu mwenyewe Yesu Kristo nuru halisi. Hapa madhabahuni tunaenda kuona mkono wa Mungu. Tunaenda kumkabidhisha yaani tunaenda yale maombi yetu yote 12 tunaenda kuweka madhabahu, lakini pia usisahau sadaka yako nzuri ambayo unaenda kuipata kama mbegu ya mwaka mzima 2025. Lazima uanze leo, lakini pia lazima umalize leo ili mwaka wako 2025 uwe mwaka bora na wenye neema tele. Mimi majina yangu ni Sarah Mwanga, nyuma kamera yuko Freedom pamoja na Flavius. Sisi wote tuko hapa kukuhakikishia tu wale wote ambao wanatokea Temboni upande wangu wa kushoto na wa kulia, ambapo wanatokea Kimara lakini pia wanatokea Mbezi, wanafika katika viwanja hivi vya chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hapa ni roundabout tu, tupo hapa mataa ili kukuonyesha tu watu wanaotokea nyumbani wanaofika hapa wanafika sehemu sahihi na sehemu salama, ili tuende kutukuza ukuu wa Mungu kupitia mkesha wa mwaka mpya. Mama, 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 hai. Okay, mkesha mwema. Okay, sisi sote tunafika hapa kwenda kutukuza ukuu tu wa Mungu ili tujue zile stake zote ambazo tunatakiwa tuzipokee kupitia siku hii ya leo. Watu ni wengi wanafika hapa Ngomeni. Nipo na baba yangu hapa. Bwana Yesu atukuze baba.
Amen, amen.
Unaitwa nani?
Modo.
Omodo, kutokea wapi?
Kiogo.
Okay, upo na mama.
Eh.
Mama, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Hongereni sana kwa ushindi, mmependeza.
Sawa.
Wanakuambia ukipendeza mwambie mtu umependeza.
Kweli mambo safi.
Mambo safi. Maelekezo yote tunayapata madhabahuni, si ndio?
Kweli.
Amina sana. Gonga tano mamangu na baba hapa. Okay, niwatakie ibada njema. Okay, tukifika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo hapa Kimara Temboni, maelekezo yote tunayapokea madhabahuni. Usipate maelekezo kwa mtu yoyote. Maelekezo ni katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Lakini elekezo la kwanza ni kuandaa maombi yako 12 ambayo unatamani Mungu akupatie katika mwaka 2025. Mama, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kura tano ya ushindi. Tumefika siku ya 366. Hongera sana.
Amina.
Upo na kijana?
Nipo.
Tuzungumze naye. Okay, Bwana Yesu atukuzwe.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naita Daniel, natoka Kongo kule.
Okay, unatokea wapi? Okay, karibuni sana.
Asante sana, tunashukuru sana.
Niwatakie ibada njema. Amina sana. Kama nilivyokuambia tuna watu wa ndani na watu wa nje, lakini sote sisi tunajumuika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Mama, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Hongera sana. Umependeza na mtoto, umesema naenda kuvuka naye. Nini siri ya kusema naenda kuvuka na familia yangu?
Naenda kuvuka na familia yangu kufuatana, nimshukuru Mungu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 nimefika. Siamini.
Wewe mwanamke kinara. Nimejifunza kitu hapo.
Na wengine hawajafikia kama hivi.
Ni kweli, lakini kuna watu wengine anawaacha watoto nyumbani.
Namshukuru Mungu. Simwachi.
Umwache.
Navuka nao.
Tunavuka nao, lazima mwakani tutambe nao na Mungu wetu wa madhabahuni.
Tunafia tufie madhabahuni.
Hakika sana. Mungu mwema, nikutakie ibada njema.
Amina.
Amina sana sana sana. Mimi nikwambie tu, fika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo hapa Kimara Temboni, tunaenda kuona ukuu wa Mungu, na madhabahuni hapa tunaenda kupata lile maombi ya kutikisa yale yote ambayo adui wamepandikiza au wamepanda katika mwaka 2025, ili tusifike katika ile hatima ambayo tunatakiwa tufike. Tukifika hapa kuna jambo Mungu anaenda kulifanya hasa kupitia ibada siku hii ya leo. Dada, karibu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina bwana.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Aisha kutoka Temboni.
Aisha kutokea Temboni hapa hapa. Wewe umetokea ng'ambo au upande huu?
Ndio, nimetokea ng'ambo kule.
Ng'ambo. Kwa umevuka tu. Nini siri Aisha kutokea nyumbani na leo sio kwenda disco, sio kwenda kunywa pombe, maana mtu mwingine ameandaa kreti za bia leo ili anywe mpaka kukucha. Kwa nini sio wewe?
Ni mwisho wa mwaka, kwa hiyo tunaamua tu kumshukuru Mungu kwa hata hapa alipotufikisha. Ni hivyo tu.
Mungu mwema. Maombi 12 umeandaa wewe?
Nimeandaa.
Okay, na sadaka?
Pia ipo.
Okay, Aisha nikutakie ibada njema. Amina sana. Tufike Kimara Temboni. Dada, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina sana. Mwanamke kwenye kitenge lazima apendeze. Hakuna mwanamke asiyekuwa na kitenge bila kupendeza. Hongera sana.
Amina sana.
Umetokea wapi?
Nimetokea Temboni.
Hapa hapa.
Eh.
Ng'ambo kule au ni huku huku upande wetu?
Ng'ambo ya pili.
Ng'ambo ya pili.
Eh.
Nini siri ya mafanikio kufika Kimara Temboni leo?
Kwa kweli ni mengi ambayo nikieleza siwezi kuyamaliza.
Mengi. Basi tuishie hapo hapo. Mwakani atakuwa mengi zaidi ya mwaka huu. Nikutakia ibada njema.
Amina.
Amina sana. Inawezekana wewe unatamani pia kuvuka mwaka. Mimi nikutakia ibada njema. Amina sana, amina sana. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika siku ya leo, lakini sisi tunakwambia tu ukuu wa Mungu katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni, Mungu atafanya jambo. Hivyo basi, Andaa maombi yako 12 ambayo unaenda kuandika katika siku ya leo, ili Mungu afanye jambo, na Mungu akifanya jambo uje na ushuhuda. Sasa hapa tuvuke. Okay. Okay, kutoka katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo kuna watu wa aina mbalimbali. Lakini watu hao wote, lakini pia kuna wale ambao wanawasogeza watu kufika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Hapa ninamaanisha boda boda. Tuzungumze nao kuhusiana na mkesha wa siku hii ya leo, na kwa sababu wao wapo Temboni wanamzungumzaje Kuhani Musa. Habari kaka?
Nzuri za kwako?
Safi kabisa. Mimi namshukuru Mungu mema tumefika siku ya 366. Hongera sana.
Hongera pia na wewe.
Aha, tunakesha wapi?
Leo tunakesha Kwani hapo.
Kwa Kuhani, unamfahamu vizuri?
Namfahamu vizuri sana.
Aha.
Naam.
Wewe ulimsikia wapi au ulimsikia ukiwa hapa hapa kazini?
Tuko hapa na tunaenda tunabeba watu pia tunawapeleka pale.
Aha, kumbe sijakosea kufika hapa.
Yeah. Hujakosea kabisa.
Aha. Leo utafika pale?
Nitafika.
Utafika, utakuja na nani na nani?
Nitakuja mimi kama mimi kwa sababu familia yangu haipo, imesafiri kidogo.
Aha, lakini tunaungamanisha na ibada.
Yeah, tunaungana maanisha pia na ibada ndio.
Kula tano ya hapo. Kaka, habari?
Salamu.
Unaitwa nani?
Naitwa Geva.
Evans. Okay, leo unakesha wapi wewe?
Leo naenda Magomeni kwa bibi.
Kwa bibi, kwa nini sio kanisani?
Tunaenda kukutana kifamilia kidogo.
Aha, kifamilia. Mnaenda kuyajenga. Mwakani ya mwakani ya mwaka huu mwaka huu.
Tunajenga kwanza mwaka huu na ya mwakani. Huu tumeumalizaje, tunaanzaje?
Basi kula tano hii hapa. Wewe ni mshindi maana mwaka umeumaliza kibabe. Au sio kibabe?
Kibabe.
Kibabe. Sasa lakini wewe unabebaga watu kwa na ngomeni.
Sana sana.
Sasa kwa nini usije wewe leo?
Sasa kwa sababu kwa hatuna ratiba za huku na ratiba za huku. Leo ngoja niende kwenye ratiba.
Lakini ibada ya kwanza si utakuja pia ya mwaka huu baada ya kutoka kule kwa bibi?
Nisiwe muongo bado.
Huko huko.
Na ratiba za kusafiri kidogo. Kwa hiyo sitakuwepo bwana.
Okay, nikwatakie kazi njema. Okay, tuzungumze pia na wengine hapa. Okay, habari?
Salama kwema.
Kwema, mimi nisimame kwa hapa hivi. Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Luka.
Okay, Mr. Luka, unakeshea wapi wewe?
Leo mkesha nitakuwa na familia nyumbani. Tutaangalia kwa sababu mimi na mke wangu tuna madhehebu mawili tofauti.
Aha.
Kwa sasa tutaangalia kwa sababu mimi nasali RC, yeye anasali Pentecost. Kwa tutaangalia kwamba tuende kanisa lipi ili
Sasa si mje ngomeni leo, kila mtu anakaribishwa.
Mimi naishi mbali mama, naishi Kibamba huko. Kutoka Kibamba mpaka Ngomeni sasa za usiku itakuwa ngumu, itakuwa muongo.
Kweli hapo umenena, lakini unazungumzaje vile wito wa watu kuwa wanausikia na wanafika kanisani kwa Kuhani Musa?
Hapo kuna mambo mazuri hapo. Hapo mambo mazuri yapo hapo kwa sababu kuna maji hapo ya upako. Na hata mimi mwenyewe maji yalishawahi kunisaidia. Kwa hiyo ni pazuri hapo.
Kumbe naye alishawahi kukusaidia?
Kwa kweli nishanunua maji ya 2000 hapo. Kwa hiyo nikaona yakanisaidia.
Hongera sana.
Kwa hiyo ni pazuri hapo. Na natamani kufika hapo, lakini sasa kutokana na umbali.
Sasa si uje uchungulie kabla hujaenda tu nyumbani.
Mimi huwa hapa natoka saa 12. 12:30 huwa sipo hapa. Sasa na mkesha ni kuanzia saa 6 nadhani.
Mkesha ni kuanzia saa 12 ndio maana naona watu wanaenda.
Basi sawa, sisi akishaanza kuhubiri sisi tuko hapa tunaisikia sauti, kwa hiyo sauti inapenya mpaka huko.
Nikutakie siku njema wenye kuvuka mwaka kibabe.
Na wewe pia.
Kula tano hapa. Aha. Okay, kuendelea kuwa na sisi katika siku ya leo ni jambo la msingi na kuu kabisa. Kupitia madhabahu ya Ngome Yesu Kristo chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, tunaenda kupokea mwaka 2025 kibabe. Ukabidhi mwaka wako wa 2025 madhabahuni, ili yale yote ambayo unatakiwa yapokee katika mwaka unaokuja yawe katika utukufu na wewe amewekwa wakfu kupitia madhabahu. Lakini usisahau kupanda mbegu yako takatifu ambayo itaenda kuwa kama mbegu ya mwaka mzima. Mwaka 2025 una siku 365. Hivyo basi ukifika hapa Kimara Temboni katika siku ya madhabahu ya Ngome Yesu Kristo, tutapata kuona mambo mengi ambayo makuu Mungu anaenda kuyafanya katika maisha yetu.
Siku leo tutapiga zile fataki kubwa kabisa.
Kwa hiyo endelea kufika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Mama, usivuke. Usivuke kwanza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina sana. Hongera sana umefika unaona ngomeni.
Naenda ngomeni.
Nini hasa mpaka unakuja na binti yetu kutokea nyumbani?
Aise, Yesu aliyotenda kwangu ni mengi.
Okay.
Leo sikuona kwamba kuna sababu ya mimi kubaki chumbani nimelala. Hapana. Lazima nije niupokee mwaka mpya. Yale ambayo sikuyapata mwaka huu tunaoacha, mwaka unaoenda kuanza, Niyapokee.
Mwaka huu. Na utapokea kwa sababu umeshatii sauti. Maelekezo yote tunayapata madhabahuni kama kawaida, si ndio? Kula tano hapa. Wewe mshindi wewe. Amina sana. Kufika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo ni jambo la msingi ili uendelee kumwomba Mungu akupatie yale yote ambayo unahitaji kuyapokea. Mimi ni Sarah Mwanga na nyuma kamera kama nilivyokuambia yupo Freedom pamoja na Flavius. Tunafanya kazi kubwa sana ya kukufanya wewe kupata kuona maendeleo yote ambayo yanayotokea hapa. Yaani hayo mmojawapo ni maendeleo ya kuwaona watu ambao wanatoka nyumbani wanafika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni. Na hapa nilipo ni kituo cha Kimara Temboni. Yaani hapa nipo Temboni Roundabout. Kwa wale ambao wanatokea upande huku Ubungo, wale wote watavuka upande wa pili waje mpaka upande ambapo mimi nipo hapa. Lakini kwa wale wote ambao wanaotokea upande wa huku wa kushoto kwangu mimi, nikimaanisha Mbezi, kutokea kibanda cha mkaa kwa Msuguri, hawatavuka ng'ambo, ila tu watakuja mpaka hapa ambapo mimi nilipo. Jambo la msingi na kuu ni wewe kutoka nyumbani kufika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Ni watu wengi sana ambao wanatoka nyumbani kufika katika mkesha wa tetemeko, mkesha wa kuovertake wale wote ambao wametamani au walipanga kukuovertake katika mwaka huu. Ukifika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo, Mungu atafanya jambo, na Mungu akishafanya jambo lazima mambo yako yote yatakuwa na makuu na yenye msingi kabisa, kwa sababu tayari umeshatii sauti ya madhabahuni na umeshakuwa mtu ambaye unatakiwa kupokea zile baraka ambazo unatakiwa kuzipokea. Kwa hiyo tufike katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Kaka, hai kajambo. Amina sana. Unaitwa nani?
Naitwa Junior Robert.
Unaelekea kanisani?
Naelekea kanisani.
Nini siri ya kutokea nyumbani Junior mpaka katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo, na sio kuangalia movie na wala sio kwenda katika klabu na baa ili kusherehekea na wenzio?
Mambo nilopata Ngomeni, mambo mengi nilotendewa, nilikuwa sina kazi, nimepata kazi na nikiangalia mambo mengine alikuwa haendi na sasa hivi anakwenda. Kwa hiyo nimeamua kuja Ngomeni nipokee mwaka nikiwa Ngomeni.
Huu ni mwaka wangapi unaopokea madhabahuni?
Ni mwaka wa pili huu.
Ni mwaka wa pili. Ulishajua, ushaonja mwaka wa kwanza na mwaka 2024 ukawa mzuri au?
Nishaonja ni mzuri.
Sana.
Sana, tegemea na mwaka mwingine utakuwa mzuri zaidi.
Amina sana, tutembee kibabe.
Asante.
Kula tano hizi hapa. Sisi sote ni washindi kwa sababu tumefika tarehe 31, lakini pia tumefika siku ya 366. Mama, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ongera, karibu madhabahuni.
Asante.
Okay, tunaendelea kufika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni, chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Jambo la msingi jamani, leo maombi 12, lakini pia mbegu unaenda kuipanda ambayo ni sadaka yako ambayo itakuwa inafanya kazi, na huku ukiendelea kumkumbusha Mungu katika mwaka mzima 2025, maombi yako yaliyoandika katika siku ya tarehe 31 kuingia tarehe 1 Januari 2025 itakuwa ni msingi na jambo kuu kabisa kwa kweli kutii. Hii ni live kutokea hapa Temboni, ambapo tukitoka Temboni tunaingia kona hapo ya upande wetu wa kushoto, tunaingia katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Sisi tayari tushatia kambi na ndio maana tumeamua kufika hapa kukupa mrejesho kwa watu wote ambao wanatokea nyumbani kufika katika viwanja vya Ngome Yesu Kristo. Maana yani pale jamani, leo kuna mambo makubwa na mazuri. Kwa hiyo changamkia fursa kutokea nyumbani kufika hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Tabasamu kubwa. Mama kajambo, njoo tuongee basi.
Mama kaongea nini hapo niache niwahi huko.
Leo siku ya 366 tumefika, sogea hapa hivi barabarani.
Hapana, hapana, hata kuongea siwezi.
Aya, okay, ibada njema. Amina sana. Ni furaha tu, ukishakuwa na furaha nyingi sana katika moyo wako, hata kujielezea jamani, inakuwa kuna namna fulani unapata ukakasi, kwa sababu watu hawawezi kukuelewa kwa nini unakuwa na furaha kiasi hicho. Kwa mtu mwingine akitoa ushuhuda anasema mbona hata haeleweki anachokitoa, kwa sababu Mungu alikuwa amemuomba, alimuomba kwa hasira, lakini pia pale pale kupitia zile hasira zilizokuwa ameziomba na kupitia sadaka yake aliyoweka katika madhabahu kama mbegu, basi Mungu akamrudishia majibu kwa hasira kama yeye alivyokuwa ameomba. Ndio maana hata mtu akitoa ushuhuda muda mwingine mbona hatumuelewi, kwa sababu anajua siri yeye na Mungu wake ambaye tayari amemuomba katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Nikwambie tu maombi 12 na maelekezo zaidi na zaidi unaenda kuipata katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Lakini jambo lingine ambalo tumelipokea kutokea madhabahuni ni mshumaa ambao hawakuwasha taa mwanga katika mwaka mzima 2025. Mshumaa huu ulikuwa katika maombi maalum ambapo yanaenda kusaidia wewe katika kuelekea kwenye ile hatima yako ya 2025. Hivyo basi usipate kuchukua mshumaa nje ya madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Fika Kimara Temboni utapata mshumaa wako, na ndio maana pia nilikwambia kuwa maelekezo yote utayapata madhabahuni. Madhabahu ya Ngome Yesu Kristo ni sehemu sahihi ya kwa kwenda kupokea maelekezo, kwa sababu tunajua madhabahu yetu ni madhabahu ya kupokea maelekezo, na ukifuata maelekezo basi maelekezo yale yatakuwa baraka katika maisha yako, kwa sababu tayari unakuwa umeshatii, umeshafanyika baraka na umeshafanyika mtu mwenye nguvu pia. Lakini haya yote kwa nini unapokea?
Tayari utakuwa umepanda mbegu yako kupitia madhabahu inayotembea au madhabahu inayodumu. Sasa leo tunaenda kupanda ile mbegu ya mwaka mzima. Hivi yani mwaka una miezi 12. Kwa nini usifanye sadaka yako ya miezi 12 ukaipanda siku ya leo? Basi ukija kupanda sadaka yako ile ya miezi 12 leo, basi kila mwezi una Mungu anajua kabisa Sarah Mwanga tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 alipanda mbegu yake kwa maombi yake 12, kwa kila sadaka na ina mwezi wake. Kwa hiyo hivyo basi sitoweza kuachwa kama nilivyo. Kwa kama unatamani kupokea zile baraka zako, kufika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo ni jambo la msingi, na usisahau mbegu kama sadaka ambayo unaenda kuipanda madhabahuni kupitia maombi yako 12 ambayo unaenda kuachilia madhabahuni. Upako na tofauti na ndio kipekee ukishafika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni. Nikwambie tu mshumaa wako kuwasha taa katika mwaka 2025 unaopata madhabahuni, lakini pia maelekezo yote yote kupitia mkesha siku ya leo utaenda kuyapokea madhabahuni. Jambo la msingi na kuu, kuandaa sadaka yako ile nzuri kabisa ambayo unaenda kuitoa kupata ile bahasha iliyogongwa muhuri, ambapo bahasha zile pia zilikuwa katika maombi. Maombi yale unaenda kuandika katika ile bahasha utakayoenda kuichukua madhabahuni kupitia sadaka yako, na ndivyo hivyo pia ule mshumaa wako kuwasha taa utapata madhabahuni. Vitu vyote ambavyo unaenda kuanza navyo upya mwaka 2025 utavipata madhabahuni. Jambo la msingi na kuu ni wewe kuwa na maombi yako 12 kichwani au yaandike kwenye karatasi, ili ukishafika hapa madhabahuni uyaorodheshe vizuri kupitia bahasha utakayoenda kuipata madhabahuni. Kwa hiyo jambo la msingi na kuu ni wewe kuendelea kutii sauti kutoka nyumbani kufika siku ya leo hapa Kimara Temboni. Ni majira machache sana yamebaki ili tuanze ule mkesha wetu mzuri na mkesha mkubwa kupitia siku ya leo. Nyuma yangu ni watu ambao wanatoka nyumbani wanafika hapa Kimara Temboni chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Sasa nitaenda kuzungumza nao mmoja mmoja. Bwana Yesu atukuzwe.
Atukuzwe kanisa.
Amina sana. Unaitwa nani, umetokea wapi mama? Usikimbie na kijana. Karibu sana Ngomeni.
Naitwa Amina, natokea Bunju.
Amina. Bunju. Nikutakie ibada njema.
Amina.
Amina sana. Mama, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina za uzima.
Kijana, sogea huku barabarani. Tunatamani tumalize mwaka vizuri. Hongereni sana.
Asante.
Unaitwa nani, umetokea wapi?
Natokea Zake, mnaitwa Mama Laki.
Mama Laki, umekuja na kijana wako wangapi?
Huyu wa kwanza.
Wa kwanza, umekuja na uzalio wa kwanza. Mizalio mingine umeacha wapi?
Huyu huyu tu mmoja.
Mungu atafanya jambo.
Amina.
Amina sana, nikutakie ibada njema.
Amina.
Amina sana mama. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina sana. Hongera sana kwanza kula tano, umefika siku ya 366, sio mchezo.
Amen, amen, amen.
Unajisikiaje leo huko hapa unaenda madhabahuni?
Namshukuru Mungu.
Mungu mwema.
Mungu ni mwema mwanangu.
Mwana Ngomeni au?
Mimi ni mwana Ngomeni.
Maombi 12 unayo kichwani?
Ninayo.
Unayo? Na sadaka kama mbegu unayo?
Ninayo.
Aha, mshumaa tunaupata madhabahuni?
Tutapata madhabahuni, baba ametangaza.
Kula tano wewe mwana Ngomeni mzuri sana, ibada njema.
Amen. Amen.
Amina sana. Bwana Yesu atukuzwe.
Na asante.
Okay, karibu sana mama. Kaka kanipita shwa, umemwona? Unafahamiana naye au tunaenda Ngomeni huko huko?
Yaani nakwambia hivi, niliona kama nimechelewa.
Okay. Haujachelewa, muda bado mpaka saa 12.
Nilikuwa na shauku ile shauku.
Aya, maombi 12 unayo?
Yaani nakwenda kuandikia mbele kwa mbele.
Tunapata bahasha kila kitu madhabahuni. Karibu sana.
Yaani kila kitu madhabahuni.
Amina sana, tuzungumze na wengine. Mama, karibu sana we. Kijana wa zamani, hongera sana.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Karibu sana Ngomeni.
Asante.
Ndio mwenyeji mgeni au ndio mara ya kwanza unakuja kwa sababu tu ya mkesha?
Nakujaga.
Unakujaga. Umeshasikia maelekezo kupitia madhabahuni leo? Au tunaenda kuyapokea madhabahuni?
Sijasikia.
Endelea kutii hivyo hivyo tukayapokea madhabahuni.
Asante.
Ibada njema.
Amina.
Tetemeko linaenda kutokea katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo linakuhusu wewe kufika hapa Kimara Temboni. Kwa hiyo usione tu watu ambao wanatokea nyumbani wanafika hapo kuona kama vile hawana maana, ni wamechanganyikiwa. Hapana. Dada, Bwana Yesu atukuzwe. Karibu. Okay, ibada njema. Okay, hivyo basi mimi ni Sarah Mwanga na kama nilivyokuambia haya ni matangazo moja kwa moja kutoka hapa Kimara Temboni. Hapa nipo mimi, nipo roundabout ya Temboni. Roundabout hii hapa. Roundabout ni hiyo hapo. Inakufanya wewe kutokea nyumbani kama okay mama, pole sana. Okay, inakufanya wewe kutokea nyumbani kama unatokea upande wangu wa kulia, unakuwa unatokea huku upande wa Suka, step over mpaka Kimara. Unavuka ng'ambo, utakuja huku upande ambapo tupo sisi, tunaingia kona yetu ya kushoto ili tufika katika madhabahu. Kama unatokea Mbezi kwa Msuguri mpaka katika kibanda cha mkaa, utakuwa unafika hapa, hauvuki barabara.
Unakuja tu moja kwa moja upande wako wa kushoto ili tufike madhabahu ya Ngome Yesu Kristo. Gorofa letu tunajionyesha wazi wazi kwa hapa ni chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hivyo basi gurudumu hili linazungushwa tukitokea hapa Kimara Temboni, haijalishi tutaelekea wapi, kaa hapo hapo kwenye televisheni yako, haijalishi unatutazama ukiwa wapi. Kama upo Dar es Salaam, changamkia fursa hii kufika katika madhabahu ya Ngome Yesu Kristo chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Leo mkesha tetemeko, leo tunaenda kuwa overtake wale wote ambao wameandaa vitu vibaya vibaya ili kutufanya sisi mwaka wetu 2025 uwe mbaya. Mimi ni Sarah Mwanga, nyuma ya kamera yupo Freedom pamoja na Flavius. Tunaenda kuzungusha gurudumu hili kwa wakati huu, nikwambie bye bye, utakutana na mtu mwingine katika studio nambari 1. Hivyo basi tuungane na wenzetu.
Hii ni Jehova Jire TV.